Kifungu ni cha 7 mstari wa kwanza na wa pili. Na haya mambo najifunza ili wakati utakaoiona katika maisha yako ukahisi kufahamu ya kwamba ni kama nimeenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Na asubuhi ya leo, kabla sijaanza dada yetu, na tunataka tuone ubaya wa kuwa mpinga Kristo. Ubaya wa mwanadamu kuwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Na tunaomba tukaweze kusoma hiyo neno ambaye ni neno karibu kila mtu anaielewa. Ameisikia, lakini kuna ufunuo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna maarifa, kuna hekima inapatikana pale. Karibu ndugu yetu.
Wafalme wa Pili sura yake ni ya 7 mstari wa kwanza hadi 3 hadi wa pili.
Mstari wa pili, yes.
Elisha akasema,
Elisha akasema,
lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana.
La Bwana. Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
kesho panapo saa hii
kesho panapo saa hii
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni Ehe.
pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake
akamjibu yule mtu wa Mungu akasema,
akamjibu yule mtu wa Mungu akasema,
tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
je, jambo hili lingewezekana?
Je, jambo hili lingewezekana?
Akamwambia, angalia,
Akamwambia, angalia,
wewe utaliona kwa macho yako,
wewe utaliona hilo jambo kwa macho yako,
lakini hutakula.
Lakini Rudia tena.
Hutakula. Basi Elisha akasema,
Elisha akasema,
lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi kwa sauti yake,
kesho panapo saa hii
kesho wakati kama huu
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
kipimo cha unga mzuri kitapimwa, kitauzwa kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli
na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli
langoni pa Samaria.
langoni pa Samaria.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake
akamjibu yule mtu wa Mungu akasema,
akamjibu yule mtu wa Mungu akasema,
tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
je, jambo hili lingewezekana?
Je, jambo hili lingewezekana?
Akamwambia, angalia,
Akamwambia, angalia,
wewe utaliona kwa macho yako,
wewe utaliona kwa macho yako,
lakini hutakula.
lakini utakula.
Hutakula.
Wacha tushukuru Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, mkono wa rehema, mwenye upendo na ushindi katika dunia, tunakuabudu Yahweh. Asante kwa sababu ya sauti hii ambaye Mungu wa rehema ulipeana mwezi wa 5 tarehe 9 mwaka jana, na umeweka katika majira haya wakati kanisa imeinua macho na kuona hali vile zilivyo katika maisha yao, na kuona ukiwa na kuona Bwana uovu, na wakakwambia Yesu, usije ukakumbuka na usije ukaona, usiwe ukawa na hasira nyingi kwa sababu yao. Ni asante Yesu, tuvunze my Father Ili hayo yote Bwana tutakayoyaona hapa, tutakayoyaona yanatutangulia Baba, tukaweze kugeuka na kujua ya kwamba Mungu tumekuasi. Tusaidie, tupe hekima, tupe maarifa, tupe mioyo ya kuwezeka na mikono ya kutoa na macho ya kuona ya kwamba Yesu, wakati mambo itakayoharibika Bwana na kurejea kwako. Ni asante. Jenga huyu dada, jenga huyu ndugu, jenga huyu kijana, jenga huyu mzee, jenga huyu mama. Asante kwa sauti hii, ukiwa umekalia kiti chako cha enzi, mwalimu wetu Roho Mtakatifu, Mungu wa rehema tusaidie tukaweze kujua yote ambaye Baba hukutufunza, yale yake umempea leo kwa ajili yetu kupitia ujumbe huu katika jina la Yesu. Asante kwa kutuandalia meza ambaye ni nzuri, ambaye ni takatifu, ambaye ni ya nguvu, ambaye ni ya ufufuo, ambaye ni taa katika maisha yetu. Asante kwa kuwa ni mwema. Kwa jina la Yesu tuomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie neno hili kwa kimakini sana na tukaweze kuona ubaya wa kwenda kinyume na sauti ya Mungu, wa kwenda kinyume na neno la Bwana. Manake mtu yeyote anangeuza ile neno ama anapinga ile sauti, yule anaitwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mpinga Kristo kuna consequences ambaye yeye anapatana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweze kujiangalia kama haya yako mbele yako, wacha neno likakumulikie kama wewe umekuwa mpinga Kristo. Na kama umekuwa mpinga Kristo, ni nyakati zako na ni nyakati zangu, tukaweze kujibadilisha, tukaweze kuangalia mienendo, tukaweze kugeuka na kuelekea katika uzima ambaye neno anatuonyesha leo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akasema, kesho wakati kama huu, kipimo cha unga mzuri, sio unga mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kitauzwa kwa shekeli, na shairi na vipimo vya shairi viwili vitauzwa kwa shekeli langoni pa Samaria. Lakini kukaonekana mmoja anayepinga ile sauti ya Mungu. Na baada ya pale Mungu aliposikia ya kwamba kumeonekana mpinga sauti yake, akaweka neno katika kinywa cha nabii wake Elisha. Angalia utafanya nini? Angalia utafanya nini? Utakiona lakini hautaonja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wakati umekuwa mpinga Kristo, wakati nimekuwa mpinga Kristo pamoja na sauti yake, Kristo naye huinua ghadhabu kwako, huinua ghadhabu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati mwanadamu, wakati dunia imekuwa imegeuka na kuanza kupinga yale makusudi, ule mpango wa Mungu ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha tunazuia mkono wa Mungu kufanya kazi. Haleluya. Mungu naye ungeuka kwa hasira kwa sababu ya mtu kama yule, kwa sababu ya dada kama yule, kwa sababu ya ndugu kama yule, kwa sababu ya mchungaji, kwa sababu ya wanadamu na kwa sababu ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapokuwa nikiangalia haya mambo na ninapoangalia dunia kama mhubiri na mtangazaji wa habari njema, Ninaona dunia tumemwasi Mungu. Hii ni leo ambaye wapendwa wengine wanasema almost there, almost there, but not almost there, lakini but not there. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa aliona, aliingia, alikuwa katika hiyo milango ya mema. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo milango ya mema ilipoanza kufunguka, alikuwa katika milango ya urejesho. Na hiyo milango ilipoanza kufunguka, akainuka kuwa kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Na tazama, tazama Samaria, kulikuwa na njaa kubwa. Kulikuwa na njaa kubwa ya kwamba hakuna unga, ya kwamba hakuna mchele, hello, ya kwamba hakuna mahindi. Hao jamaa walikuwa wanauza nyama za punda na mavi ya kuku ndio ilikuwa chakula. Nataka uone wakati Mungu anataka kufanya jambo katika maisha ya mwanadamu, wakati Mungu anataka kujidhihirisha, magumu ni lazima yaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu analeta hali ngumu? Kwa nini Mungu anakuweka katika mapito? Kwa nini Mungu anakuweka katika majaribu? Ili wakati atakapokuondoa katika hiyo hali useme nimeuona mkono wa Bwana. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Hello. Samaria kulikuwa na njaa, njaa kubwa. Kwa hivyo sisi tuko afadhali. Unaona maziwa ya kunywa chai, unaona mahindi unaweza siaga. Kule kulikuwa ni mavi ya njiwa na inauzwa na kichwa cha punda. That means nyama zingine zote walikuwa wamefanya nini? Wamemaliza. Na hata kama hiyo kichwa imeoza, nitaiuza kwa sababu utakula. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo harakati, na katika hiyo hali, na katika hiyo mateso, Mungu alitembea na kanena na kinywa cha Elisha nabii wa Mungu, akasema kesho chakula kizuri, unga ambayo haiko katika Samaria itauzwa kwa shekeli. Chakula kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kukaonekana jamaa aliyetegemewa sana na mfalme, kwa sababu yeye ako katika ukuu, akadharau nabii wa Mungu, akamwambia haya yanawezekana, hata Mungu ashuke kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa basi na wewe macho yako itaona, lakini haitaonja. Kwa hivyo wakati, ndio maana nimekuambia sikiliza sauti ya Mungu sana na ukatii ile sauti, manake kuna mambo mengi sauti ya Mungu inanena hapa na watu wengi wanadharau, wanaangalia hali zao, wanaona kana kwamba kile Mungu ananena Ni kana kwamba hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaanza kuona kwani hii ni utani, ni mzaha. Haleluya. Mungu naye huinua ghadhabu na wewe. Mungu kukasirikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapata wakati mwanadamu anapitia hali ngumu, Mungu amefungua kurasa kama hii aliyokuwa amefungua Samaria ya kukosa chakula, na ikawa imefika wakati wa kuleta chakula, kukaonekana mmoja anayepinga sauti yake, anayepinga majira yake, anayezuia kasi ya majira yake. Hakufurahia yale majira ilipofika, aliona chakula ndio hiki, lakini alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akaachilia ghadhabu na kumuua. Na mimi ninaangalia katika dunia, ndiyo maana ghadhabu za Mungu, hasira za Bwana ni nyingi, kwa sababu wapinga Kristo tu wengi sana. Watu tumekuwa watu wasiopendezwa na mkono wa Bwana, watu wanaodharau neno la Bwana, watu wanaodharau sauti ya Bwana. Mungu akaachilia ghadhabu katika dunia. Mungu akaachilia kilio katika dunia. Mungu akaachilia mahangaiko katika dunia. That means hasa katika nchi yetu Kenya, hakika tumekuwa wapinga Kristo. Kanisa la Kenya limekuwa mpinga Kristo, kanisa la dunia mzima. Maanake wakati hali imekuwa ngumu, maombi yetu ni kupinga. Ninapinga hali hii, ninapinga hii chapter, ninakataa hii maisha. Nataka tukapatane pamoja, twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati haya maombi ya kiupuzi ilianza, ya kupinga kila saa, ya kuharibu misingi kila saa, ya kubomoa kila saa, mambo iliharibika katika Kenya, mambo iliharibika katika dunia, maisha ilianza kuharibika, watu walianza kukaukiwa, biashara ziliharibika, kwa sababu tumekuwa wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima ukaangalie maisha yangu iko namna gani, maisha yangu imekuwa namna gani, na Kristo naye ameahidi nini? Ninapoangalia neno hili, ninaona wapinga Kristo sana duniani. Watu wengi tuwapinga Kristo, pamoja na mimi na wewe. Maana yale mema hayaonekani, ule mkono wa Mungu hauonekani, na njia ya kumfikia Kristo, njia ya kumuona Kristo ni yale mapito. Na sasa shida kubwa, huyu jamaa alikaa katika hiyo hali muda wote, Samaria iliteseka, lakini sauti wa Mungu ilipokuja alidharau. Mungu akainua hasira kwa ajili yake. Kwa hivyo wakati wewe utakuwa ukiomba yale maombi ya kiupuzi, yale maombi ya kupayuka na pinga hii maisha na kazi yangu, hii hali naishi si yangu. Wacha nikwambie wapendwa, unasema hata kama Mungu afungue mbingu na ishuke, je, maisha yangu itaweza kubadilika?
Hali yangu itaweza kubadilika. Leo sasa, kwa sababu umesema hivyo, unaanza kukataa, unaanza kupinga mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye atakuwa adui yako. Unaona, baada ya huyu jamaa kupinga sauti ya Mungu, Mungu akawa adui yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaamua kumwadhibu ili kuwe na ukumbusho juu ya kila mpinga Kristo ya kwamba kuna adhabu, ya kwamba kuna hatari atakaopatana nayo. Hiyo hatari inayoendelea katika maisha ya dunia hii ni kwa sababu watu wote tumegeuka kuwa mpinga Kristo. Ndiyo maana Biblia ikasema nyakati za mwisho wapinga Kristo wengi watainuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapinga Kristo. Sasa mpinga Kristo ni adui wa Mungu. Nimekuwa nikiwaambia maisha ya mwanadamu anayeiumba ni Mungu, ajalishi iko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usije ukageuka kuwa mpinga Kristo. Na wapinga Kristo, walimu, wahubiri wa injili ya aina hii wamechangia sana wanadamu kufanyika wapinga Kristo, kanisa kufanyika wapinga Kristo. Manake wakati mambo yako imeharibika tunaona shetani. Wakati hali ni ngumu, mwanadamu anaona shetani. Na wakati mambo ni mabaya ni uchawi. Wakati mambo ni mazuri ni Mungu. So inakuwa kuna majira yetu ya kuona Mungu ukiwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna majira yetu ya kuona shetani kukiwa kubaya. Naye Mungu yeye mwenyewe achanganywi. Alipoona kanisa, alipoona Wakristo wamemchanganya na Kristo, ndani yao kuna majira, kuna nyakati za Mungu na nyakati za shetani. Haleluya. Mungu akatuondokea kwa kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Akaondokea mwanadamu na akamwacha na ule mharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Na mharibifu akaamua kuja, kwa maana aliachwa. Mungu alipoamua, alipoondoka, mtetezi wetu alipoondoka, mkombozi wetu alipoondoka, mharibifu aliingia katika dunia. Na aliingia kwa sauti ya ghadhabu za Bwana. Sasa ikawa kila kitu inaharibiwa. Na kwa sababu tumeachwa na mpinga Kristo, anatubadilisha na anatuinulia wapinga Kristo. Na ndio maana kila wakati utaambiwa pinga hii, haribu hii, vunja hii, ngoa hiyo misingi, tuharibu hii anga, tuharibu hiyo hali yako, hiyo maisha unakaa si yako. Yani tumekuwa Wakristo wanaokataa kila kitu, watu wasio na mema, watu wasio na mkono wa Bwana, na kumaanisha tuliachwa na mpinga Kristo. Kila mahali ni uchawi, kila mahali ni uganga, kila mahali ni majini, kila mahali ni adui, na chuki zikaingia katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka niwaonyeshe jinsi kanisa iliingia Katika anga ya kupinga mkono wa Bwana. Very secret. Na ndio maana nikiongea na dada mwingine jana, nilimwambia wengi hawakuenda baharini, wengi hata hawakuenda kuonana kuinamia nyoka, lakini ni elimu, ni mafunzo wanayeleta kanisani ya kupinga kila jambo, kila nyakati, usiku na mchana. Nao wamechangia dunia mwanadamu kuwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake hawana macho ya kuona mema ya Bwana. Na Daudi akawatangulia akawaambia, moyo wangu wamtamani Bwana kuliko walinzi usiku. Daudi akataka kuonyesha mwanadamu wakati uko katika majira ya usiku, majira ya mateso, hauoni mbele, inua macho, mbele kuna mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao walikuja kuona chenye umekanyanga. Haleluya. Ndio maana wao wanaangalia maisha ya mwili, hawawezi ponya roho. Ndio maana nilisema kazi ya nabii ya uongo wa uongo ni kuinua ghadhabu za Mungu kati ya wapendwa. Manake unaona huyu jamaa aliposimama kupinga sauti ya nabii, alimwambia utaona, kuona utaona, lakini hautakula. Mean that hautakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na niko na unabii huu, kanisa ikikombolewa, hawa jamaa hawatakuwa. Hello? Mean that hiyo milango hataiona, pema ya Bwana hawezi ona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa adui ya Mungu utakula katika meza yake. Je, adui ya mtu ula naye? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unayempinga kila wakati, unayemchukia kila wakati, unaweza kula naye? Hello? Ndio nimekuambia Mungu atakuwa adui yako. Adui kazi yake ni kuadhibu. Adui kazi yake ni kubomoa. Adui kazi yake ni kuvunja maisha yako. Na uadui wa kati ya mwanadamu na Mungu ilipoingia, Bwana Yesu asifiwe, ikawa kasi ya kupinga, ikawa ni upinga Kristo, maombi ya kupinga Kristo, maono ya kupinga Kristo. That's why ukiona unarudi shuleni, haleluya, unasema ni maisha yangu inarudi nyuma, na unasimama kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Hello. That's why ukiona unakula chakula usiku, unasema ni roho wa mauti. Haleluya. Haleluya. Na Mungu alilisha kina Jeremiah ngombo, alilisha kina Isaia. Bwana Yesu asifiwe. Alilisha na hata Petro katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila kitu nataka tuone vile kanisa imesimama katika mwanya wa kupinga Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Hii inamaanisha Atakumwagia, utakuwa hatarini kila saa na kila wakati unapoondokewa na Mungu, unapokuwa adui wa Mungu. Haleluya! Manake anakuinda, anaweza kuondoa, manake unamzuia kazi yake isiendelee. Hayo adui anaharibiwa. Saa hii majeshi ya Kenya, wa Kenya wako Haiti, wanapigana na adui yao. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja ako na silaha. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo aliye na uwezo kuliko mwingine na afanye nini? Amuondoe. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio maana mwanadamu leo ako hatarini, maisha yake inaonekana iko hatarini. Kila wakati ni mateso, kila wakati ni mahangaiko. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Je, ukiwa hatarini na anayekulinda ni mkono wa Mungu, nani atakuponya? Kwa hiyo mpinga Kristo Eva ako hatarini, na ndio maana maafa imekuwa mengi na wanadamu leo. Nawaambianga ikifika pale, kwa sababu watu wamejawa na roho wa mauti, roho wa shida, si roho wa uhai. Nakwambianga leo naesambia mtu niko na fundraise ya church na mwingine ako na fundraise ya mazishi. Baada ya siku 3 mazishi itakuwa na 100,000. Wakristo wakichangia, meaning that ile roho iliyo ndani yao ni roho ya mauti, lakini watachangia kanisa. So unapokuwa unaona kila wakati kuna changizo ya kanisa na kuna changizo ya karamu ama ya mazishi ama ya dunia, na unachangia ya dunia, uelewe na ufahamu sana hauko ndani ya Kristo. Ni kweli si kweli? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Unapata, sikatai wa support, lakini mimi hiyo inanionyeshanga mtu kimbilia makao yake. Hello? Hello? Mtu kimbilia makao yake, ebaya yake. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanaendelea, yaendelei, yaendelea, yaendelei. Kwa hivyo inamaanisha ndani yetu kama Wakristo. Ndiyo maana mpendwa, ukiambiwa utoe tithe, tithe huwezi toa. Ndiyo maana mpendwa, ukiambiwa usupport kanisa, huwezi support. Meaning that ile kanisa, Yesu mwana wa Mungu hayuko ndani yako. Na neno anasema mimi ndiyo taa ya miguu yenu. Jiangalie, where are you by now? Wewe unajenga ebaya gani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hello? Je, wewe unajenga eba ya mauti ama ni eba ya uzima? Unajua tunakosanga sana Kuona kana kwamba kutoa tithe unapea mchungaji. Tithe umedaiwa na Mungu. Sadaka na fungu la 10. Maanake sadaka inatoka kwa moyo. Tithe unatoa Bwana akulinde, au uwe katika hema ya Bwana, uwe pamoja na Bwana, Bwana awe co-worker with you. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Na wiki nikiwa natembea tu nikasikia dada anaongea na mwingine na akasema, sisi hatuwezi toa sadaka, upee mchungaji ufanye ili 10 umpelekee 10%. Siwezi, nipelekee mchungaji atajirike. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ujinga na ni ufukara wa kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Kama huwezi toa sadaka katika madhabahu, basi utatoa hiyo sadaka katika mauti. Utajenga hema ya shetani, hema ya kifo. That's why watu wanakufa, watu hawajengi hema ya Bwana. Maanake huyu jamaa angejenga na ambie watu, sikieni sauti ya Bwana asemavyo, lakini asema Bwana atashuke mwenyewe ili aliwezi tendeka. Hiyo alisimama katika mlango akiwa kiongozi. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Akiwa kiongozi akapiga makusudi ya Bwana. Je, ukipinga makusudi ya Bwana na unaangaliwa na watu wengine, je, utakuwa picha ina gani mbele ya watu? Niliambia huyo dada, dada yangu, ukijua chenye unaongea na by the way, acha nikwambie wapendwa, ni vizuri unahurumia mtu kama huyo. Maana yeye anakuonyesha kao lake ni lipi. Biblia inasema tutawajua kwa matunda yao. Chenye utaongea na nikusikie, my sister, nitakuandika. Bali neno amekuandika. My brother, nitakuandika, bali neno amekuandika. Jina la Bwana litukuzwe. Na nikageuka katika kanisa ya Reality. Si kwa nini nimefika hapo. Nikaangalia aliyebaki akitoa 10% ni Laika peke yake. Nikaona pengine hata nyinyi wote, hata Mama Chalo hatoi leo. Kama pia mmesema huyu jamaa atatajirika. Hello? Hata sisi tunaojidai tunaenda. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili, Laika na mchungaji peke yake hapa ndio wanatoa sadaka tithe. Sasa tunaenda wapi? Tunajidanganya tunaenda. Tunajidanganya tunamwabudu Mungu. Kumbe tunapinga, tunazuia mkono wake. Na ni lazima ghadhabu na adhabu ya Bwana itembelee mtu kama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye afanyi kazi hapa. Lakini changizo ingine iliyo kando na kanisa, uko 1. Namba 1 hauhesabiki mara si namba 2. Kwanza utapledge ndio ulipange pole pole. Jina la Bwana litukuzwe. Hello? Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima tuongope na tuelewe duniani wote tuwapinga Kristo. Manake tunapinga neno la Bwana, tunakosa kuitimiza, tunakosa kuitia nguvu. Ndugu angetia nguvu na watu waone kweli, kumbe hata Mlinzi wa milango anaelewa haya, anasikia sauti. Yaani wewe uwe aromo ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Najua ukweli ikisimama mioyo huvunjika na wengine huona hasira, lakini ni lazima neno la Bwana litaenda na injili itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo wewe usimnyoshe kidole yule ambaye unamuona ati ni msherati. Hata wewe kutotimiza neno la Mungu, pia wewe ni mpinga Kristo. Manake huyu jamaa kile kilimuua na kile kiliangaisha, kiliondoa uhai wake ni kupinga neno peke yake. Huyu si ibada ya kuzimu ilionekana kuzuia mapenzi ya Bwana ndani ya majira yake, ndani ya mji wa Samaria. Na Mungu alimuondoa. Maana Biblia inatuambia kutoka pale verse 3 kulikuwa na wenye ukoma wanne. Hao ndio walifanyika jeshi. Hao ndio walifungulia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo jambo kutendeka. Kwa hivyo mimi naweza kuambia ndugu yangu, fanya kile kinachokufaa. Mahitaji yako inajulikana na Mungu. Huyu jamaa angekubali haya, angelikufa. Na kanisa ingelikubali sauti ya Mungu na mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yao, hatungelikufa katika ulimwengu wa roho. Hatungeondokewa na mazuri ya mbinguni. Leo hii hata mvua iko. Leo hii hata biashara zimekufa. Mbingu imejikunja ikaondokea mwanadamu hangaike. Kama vile huyo jamaa alipinga makusudi ya Bwana, Bwana akaondoka, adhabu yake ikachukua hatua kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Huyu jamaa hakuenda baharini. Haleluya. Hakuenda kuinamia nyoka, lakini alikanusha. Alipinga sauti ya Mungu. Kwa hivyo wakati unasema napinga, be very careful. Be very careful. Anataka uone the wideness ambao kanisa limesimama kama Antichrist. Wakristo wamekuwa wapinga Kristo leo, lakini wanasema sisi ni wa Yesu na ile kazi ya Yesu. Yesu akawaambia, kweli kama mngekuwa wa Ibrahimu, kazi zangu hamungefanya nini? Hebu nisome hiyo ndugu. Walikuwa wanasema wao ni wa Ibrahimu na Yesu mwenyewe ni kizazi cha Ibrahimu, lakini wanapinga kazi yake, lakini wanajidanganya kuwa na wa Ibrahimu. Akawaambia, ole wenu mnaojidanganya nyinyi ni wa Ibrahimu. Kama mngekuwa wa Ibrahimu, basi mimi ni kisasi, ni uzao wa Ibrahimu, amungenipinga. Basi kama wewe ni wa mbingu, wewe ni Mkristo, haungepinga neno la Kristo. Hello? Haungepinga neno la Kristo. Lakini wewe ni wa yule mwingine hapingaye sauti ya Mungu ndani ya wanadamu. Nisomee.
Inasema hivi, Yohana Mtakatifu 8
Ehe. Yes.
mstari wake ni wa 39.
39.
Wakajibu wakamwambia,
Wakajibu wakamwambia Yesu,
Baba yetu ndiye Ibrahimu.
baba yetu ndiye Ibrahimu.
Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu,
Yesu akawaambia nini? Kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu,
mngezitenda kazi zake
mungetitenda kazi zake Ibrahimu.
Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
niliyoisikia kwa Mungu.
niliyoisikia kwa Mungu aliyemuumba Ibrahimu, baba yake Ibrahimu. Haleluya!
Amen.
Na nyinyi mnadai ni wa Ibrahimu.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ibrahimu hakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi mnapinga, mnatenda kazi iliyo kinyume na ya Ibrahimu aliyeumbwa na ule Mungu. Haleluya. Na mimi nafanya kazi ya Mungu. Na Ibrahimu alitoka kwa Mungu na mnajidai nyinyi ni kisasi chake. Ole wenu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni lazima ukweli udhihirike katika kila mahali. Kwa hiyo basi, kama wewe huwezi support neno la Bwana, kazi ya Bwana, basi wewe ni nani? Unajua Yesu alitaka kuwaonyesha nyinyi si wa huyo mnaojiitanisha naye. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Hii inatufundisha hatutakuwa na msaada kila mahali wakati tumekuwa kinyume na Mungu. Mungu ukunja mkono wake, msaada wake, uponyaji wake, baraka zake katika dunia, katika maisha yako, katika milango yako na milango yangu. Haleluya. Na wakati dunia ilisimama kuwa wasuiaji wa mkazi ya mkono wa Mungu, Mungu alikunja mbingu. Na hii kitu ninaiongea sana siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na akakunja mkono wake, baraka zake, afya yake na ukombozi wake. That's why sasa leo anatoa pepo miaka 10 kwa mtu mmoja. Manake mkono wa Bwana hauna yeye. Wakati alianza kupinga, Bwana alimuondokea. Na pepo anaelewa aliye na Yesu hata hawezi simama mbele yake. Jina la Bwana litukuzwe. Alafu unaanza kubagain na pepo, utaenda ama uendi? Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni dhihirisho tosha. Wakati kanisa ilipinga kazi ya Mungu, ilianza kupinga majira ya Mungu, Mungu aliondoka, shetani akachukua mamlaka. That's why kila wakati ni pepo kanisani, kwa katikati wateule. Sasa unasikia, kamata hiyo pepo, ondokea, itapita na wewe. Ondokea, ndio hiyo. Na ukisema ndio hiyo, kesho kesho utampata naye. Yaani inakupumbazanga, inakuumbia kiroho, unaona kana kwamba inakimbia na ni uongo. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
That's why ndio maana mapepo na wachawi wanatangazwa katika madhabahu, kwa maana Mungu aliondoa mkono wake katika madhabahu. Mungu aliondoa uponyaji katika kongamano la wanaojidanganya ni wa kanisa na si wa kanisa la kiroho. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hujaijiuliza kwa nini pepo anakaa kanisani na unaambiwa Dennis, mahali umekaa hiyo kiti ndio mtu fulani alikuwa anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kanisa kuna kiti cha shetani. Si kama tunapatana. Haya yote maovu na ibada za shetani zinatangazwa kwa kuwa Roho wa Mungu hayuko. That's why hakuna msaada. Na ndio maana watu wamekuwa tourists wa kanisa. Mtu akitoka hapa anaenda kule, akitoka huko hakuna Mungu, huyo ndiye ako anointed. Kwa mafuta wa Mungu anakuja Kasarani, unakosa kuja ibada na kuhurumia. Hello? Kitu ingine, ukitaka kujua huyu ni mpinga Kristo, atulii pamoja. Huyu atuliangi. Huyu anatafutanga msaada, manake hauoni mkono wa Mungu hauko karibu na yeye. Jina la Bwana litukuzwe. Na Biblia inatuambia hayuko mbinguni wala hayuko baharini, ako karibu katika kinywa chako. Sasa hata kwa kinywa chako hayuko, unamuona kwingine, umemuondoa wewe, umemuua. Hello, jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema leo mapepo imetolewa, kulikuwa moto. Moto gani? Shetani alikuwa ameamua kuhangaisha. Wakati mnasema ni wewe Bwana, unasikia kamata hiyo, ndio hiyo moto imewaka. Imewaka wapi? Pepo inakuhangaisha. Majira ya ni wakati wa sifa na mnaanza kupigana na mapepo. Shetani ana overthrow. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kumkamata, umetoka wapi? Ametoka wapi? Kutoka asubuhi huko umemuona. Bwana Yesu asifiwe. Tena wewe ukiona mtu akirukaruka wacha uso usimwangalie. Anataka kukupotosha. Huyo ni mpinga Kristo, maana hataki umusibu. Anataka ushughulike na hii pepo. Anza kuinua pepo. Endelea kusifu. Ndugu yangu aliniambia wakati mko kwa worship na mnaomba ufungaji macho, inaweza onekana mtu akuchape kofi akianguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inakuwekea limitation. Namwambia ndugu, what are you saying? Are you okay? Jina la Bwana litukuzwe. Unajua kuna mahali watu wanarukanga, huwezi funga macho uconcentrate na maombi ya roho. Huwezi. Sasa uwe haleluya. Yaani wewe uko, yaani wewe umezama. Unasikia mtu amekukanyanga mgongo na Bwana Yesu asifiwe. Hello. Maana hakuna msaada. Ukipigwa unaamkanga na hasira. Na mlikuwa kanisani. Unaamua unamkamata lakini umemuunda. Mwili kwa mwili. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa maana tuligeuza ibada kuwa wapinga Kristo wakati tunataka kuzama. Nasikia hii Sasa ukisikia kwenu kuna kuaga hii, na mtu hujui ni mwenye mmesimama naye ndiye atatembelewa hiyo siku, hata kugonga kofi. Unaanza asante Bwana. Unaangalia ni nani ataruka. Haleluya. Mungu. Haleluya. Wewe kubali kupiga magoti ukanyangwa mgongo. Siku hizi farasi wako kwa kanisa. Yaani unapata, yani tumeanza sasa entertainment. Kamata hiyo pepo. Halafu sasa inapokuja inakuja ngumi na ni mchungaji. Umepakwa mafuta gani wewe? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu aliniambia hivyo nikajua kai huyu ni mzazi. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka niwaonyeshe wakati unajua mahali pa ibada ni mahali patulivu, watu wanaoongea na hata na tongues, watu wanaosifu na kuona mbingu, watu wanaoomba na kusikia sauti. Haleluya. Lakini omba pepo, pepo ndio hiyo, mchawi ndio huyo. Sasa hiyo mbingu umenyang'anywa na shetani hujanyang'anywa. Sasa hizo ni consequences za wale watu wanaabudu kama wapinga Kristo. Na ukisikia kila wakati ni kukataa, maombi yao ni hiyo, kupayuka. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa kuwa kila kitu na kila jambo ni za Mungu. Kwa hivyo kwa nini utakosa msaada? Kwa nini utakosa msaada? Kwa kuwa kila kitu yeye ndiye muumbaji, na kila jambo ama kila majira, chakula na chakunywa, unga na mchele, maembe na machungwa ni za Mungu. Haleluya. Uponyaji ni wa Mungu, ukombozi ni wa Mungu. That's why mapepo inakaa ndani ya watu. Manake Mungu alikuja uponyaji wake, alikuja uponyaji na ukombozi wakati mlisimama kinyume na mkono wa Mungu, na kanisa ikakufa kiroho. Haleluya. That's why tunaonanga wengine wakikula na hatukuli. Unasikianga nyama kwa jirani. Mungu wangu tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha mazuri unaonanga kwa wenye kwa majirani. That's why ukiambia mtu kwetu huwezi sikia pepo, kwetu ni ibada. Ibada gani? Kwetu hatutoangi sadaka ya kujifungua, mnaabudu nini? Manake wanasikianga tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nilikuwa tuko hapo hiyo point, kwa nini tutakosa msaada kila mahali? Kwa kuwa kila kitu na kila jambo ni za Mungu, na atakunyima mema yote ya dunia nzima. Na akasema vizuri katika Kumbukumbu la Torati kuanzia pale 15, kama hamtasikia na hamtasikiliza amri zangu kwa bidii, laana hizi zote zitawafuata. Haleluya. Kwanza unaambiwa utakimbia kama hujakimbizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. That's why uko kwa maombi lakini unaogopa mtu anaweza kukimbiza hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Uko kwa maombi na uko tayari kuwepa. That's why wanadamu leo hatuna msaada. Tunatafuta msaada unakosekana. Tumejaribu kuita Mungu anyeshe mvua. Saa hii leo ni mwisho wa, na tumepanda. Hatuna msaada wapendwa, sio mchezo.
Mashamba imeng'evya tu inaangalia mbingu, mbingu isiyoiona. Na anasema kutoka ya, anasema mtapanda mbegu, mwambulie patupu. Jina la Bwana litukuzwe. Unapoona majira na imebadilika, jiulize, enda kwa Biblia, muulize, kwani Mungu tuko wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataondoa mkono wake katika maisha yako. Sasa mauti, magonjwa, maradhi, ukimwi, typhoid, kansa, kila mahali inatawala. Manake mkono wa Mungu wa kukutetea tokana na magonjwa, tokana na uchawi. Yesu akasema, akaambia Petro, nitajenga kanisa ndani yako na milango ya kuzimu, na milango haitafanya nini? Haitaishinda. Mbona shetani anatushinda? Mbona pepo imekaa katikati yako? Mbona uponi wewe? Mbona uokoki? Kwa sababu gani? Wewe ni mzaa na madharau. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ambia Mungu nisamehe kwa maana ulinitoa kwa kongamano ya aina ile, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani mlikuwa mnaona watu wanaanguka. Yeah, unasema hapa kuna moto. Moto gani? Shetani anafanya kazi. Mwanze kusema toka, vunja, mmetoka wapi? Ndio huyo kamata. Haya, anaenda. Kuna mwingine niko naye, enda chukua. Kuna mwingine enda mlete, wasanye wote. Hii ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa pepo ndio itaongea ama ni Mungu? By the way, kutoka saa 4 mpaka saa 10 hakuna injili. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ujinga niliona wakati mwingine Bungoma. Saa 4 tulianza kuabudu na kulikuwa na devil worship hapo, na kila mtu alikuwa anasema ni devil worship. Jamaa akakamatwa, akaanza kugaragara hapo. Alienda kwa madhabahu akaanza kujifanya yeye anaabudu ibada ya msikiti. Tukamchukua tukampeleka firehouse, tukamwombea. Kufika saa 7 shule ilikuwa hapo chini, tukaambiwa watoto wamelipuka mpaka saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Yani wewe umesweat mpaka hadi hiyo siku nilienda kwa nyumba sina shati. Na jamaa alikuwa hapo, kwanza anaenda kushika katoto kadogo, aliundwa meno ikatoka. Na tulikuwa kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo acha nikuambie, watu wengi niliwaambia walikuja kufufua mapepo, kujaza mapepo ndani ya watu. And that's why mpinga Kristo yeye aoni Kristo, anaona pepo, anaona uchawi, anaona uganga, na anakuzia kwa maana amebeba. Napoambiwa kwenu kuna madhabahu, hamsomangi mkafika university, sisi wote tumefika form 4. Sasa unaambiwa kuna dada yako, kuna dada na ndugu amebaki wangapi? Watolee sadaka. Kwa sababu utakosaje kutoa sadaka na huna msaada mwingine? Lazima ujikomboe. Hauna mkombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima wakati Mungu ameondoka, msaada uko na limitation. Haleluya. Na msaada wako utatoka ndani yako, hautatoka mbinguni. Ndio maana unapata kila mtu kwenu kuna madhabahu, jikomboe. Kwenu kuna laana, jikomboe. Magonjwa ya zinaa, jikomboe. Uchawi, Kwa maana msaada hauko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama mkono wa Mungu ndiye msaada, kama mkono wa Mungu ndiye unaponya, kama mkono wa Bwana ndiye unakomboa, na tuliupinga na tuliuharibu, tulikata, tuliteketeza kwa moto. That's why wale tunajaribu, sikiliza hii, wale tunajaribu kuingia ni ngumu, kwa maana sisi wenyewe tulitumika kuukata ule mkono, kuuvunja, kuharibu na kuuteketeza. Sasa ni wewe na mimi tuanze kuumba upya. That's why unajaribu, unang'ang'ana, unang'ang'ana, unaona kana kwamba unaenda, na maana nashindwa na majaribu. Maanake ule mkono unataka wewe ugharamikie. Baada ya mwanadamu kuanguka, kuchukua ufalme wa mbingu ni cha nguvu. Haleluya! Hakuna cha kuhurumia. Beba msalaba wako. Sasa wakati msalaba umekuja, badala ya kubeba, basi anaona hapana, huu msalaba lazima uuvunje. Na anakuambia break the yoke. Yale mapito Mungu anayaleta ili tukaweze kumtafuta. Maana yake mkono Mungu ataondoa mkono wake katika maisha yako. Maana yake ni atakupeana katika mkono wa shetani na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika mkono wa shetani. That's why kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua wewe ni mpinga Kristo, kila wakati maisha yako ikienda kama inainama kidogo, ni mchawi. Mungu alikupeana kwa mkono wa uchawi, uganga, devil worshiper, majini na adui. UBAYA kuwa mpinga Kristo. Wasikiliza watu wengi wanahubiri nini? Sio neno la Mungu. Haleluya. Unaposikiliza tu utaambiwa wewe nitakupeleka kwa nabii atavunja madhabahu za kwe. Si atakwambia neno la Mungu. Hapana. Si atakwambia yote uliyoyatenda. Azia yote nimesema ya dunia. Haleluya. Si yote tumeona katika dunia. Hello. Kwa ukiona mahali mapepo wanaanguka, watu 100 wanaanguka safari moja, kimbia huko. Ukaanguke pamoja na useme reality, hakuna watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. By the way, Yesu haendangi na numbers. Mahali walipo wawili watatu kwa jina langu, niko pamoja na wao. Si kwa jina la pepo, si kwa jina la uchawi, si kwa jina la uganga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Yes. Mungu anapokupeana katika dunia, mfalme wa dunia ni shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa alipofika na alipinga safari moja neno la Mungu. Huyu jamaa alisema hata Mungu atoke na afungue milango mbinguni ashuke, ili halitatendeka. Akakufa. Alipoenda kufika mbinguni, sikiliza, hakuona ufalme kwa sababu amepinga makusudi, amepinga majira ya Mungu. Na alikufa na maisha ikafanya nini? Ikaendelea. Wengine wakaingia katika raha ambayo hawakupinga makusudi ya Mungu na majira yake.
Kumbe masaa imeenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha mateso na mahangaiko zote zitakuwa ndani ama daima hadi uangamie kama huyo akida. Hakuna chenga. Unapokuwa mpinga Kristo, Mungu anakuondokea, ananyosha ghadhabu, na anaye hukumu mtu wa dunia ni shetani, anakupeana na anaelewa wewe ulikuwa mwana wa mfalme, ni lazima atakuua ili usije ukarejea. Ndio manake shetani anafanya kazi usiku na mchana. Walio wake wanaomwabudu wanaenda usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo ukisikia hata mbeleni tulikuwa nasikia mtu amekufa, yaani ni kama unaogopa hiyo area, na ni kweli. Sasa hata usikie jirani amekufa, unakula tu. Hata manake kifo imekuwa real, yaani imekuwa kama chakula, iko katika kila mtu, kwa kuwa wapinga Kristo. Na wacheni niwaambie, watu wanapoendelea kuwa wapinga Kristo, mauti inazidi kuwa duniani. Hivi kamali Mungu akaambia wana wa Israeli, itafika wakati iwe hakuna kuzika jirani yako, wewe utazika mtu wako. Maanake utasikia kwa jirani wako, kwa yule mwingine, kwa sasa utaenda kwa mwingine uache yako. Eh? Hiyo sijui ni kitabu gani? Yaani itafika mahali maafa yatakuwa mengi, iwe wewe utajizikia mfu wako na ule mwingine afanye nini? Kwa sababu ya mkono wa Mungu. Bado dunia haijaona mambo, dunia itaona mambo. Wale wali maji ilivuka kwa ziwa na huku Pokot. Unaona kana kwamba Mungu kuna kitu alipoteza. Hello? Unasikianga mtu mmoja, familia moja imeanguka na gari yao na imeisha. Hakuna kitu Mungu hupoteza. Bora umejiandaa utamuona. Ukiwa hujajiandaa hautamuona, hata kama mmekufa watu 10 wa familia moja, hiyo Mungu ajali. Bora aliachilia neno na hukusikia, bali ulisimama kama mpinga Kristo, ule atakupinga kuingia mbinguni na hakuna chenga. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini. Tuwe makini tusije tukaangamia na kuhangaika mateso katika mikono ya shetani. Ndio maana saa hii madaktari wanaingia wanafanya utafiti wa dawa ya kansa ya damu haipatikani. Mahali uhai umefichwa na Mungu, kuna kansa haipatikani, ina meza. Hata ukimwi saa hii tangazo. Unapata hata mtoto mdogo ako na hiyo kansa ya damu, leukemia. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa makubwa yaani yakija duniani yanameza, yanashiba, yanaenda kupumzika. Unaona none? Haleluya. Inasema ni majira yetu, inaenda, inameza, inaenda kupumzika. Wale walio wa dunia wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wokovu ni kwako wewe usiyempinga Kristo, na kifungo ni kwako wewe unayempinga Kristo. Mimi unapoenda kwa kanisa na Mungu mchungaji anakuambia umefungwa. Umefungwa na laana za kwe. Laana zile zimekufunga ni kwa Yesu. Enda Ulainishe mambo yako na Kristo. Haleluya. Manake wewe unajidai ni wa nyumba ya Kristo. Kwa hiyo kwenu ni wapi? Kwa hiyo laana zile zimekuvunga si za baba yako, ni za baba wa kiroho. Na huyo ndiye anajua pin na siri ya kukufungua. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Ili tuondoke kuabudu na kuona ibada za mwili, viungo vya mwili.
Nasi tunakushukuru kwa kuwa umetenda mambo mema,
Unaposikia kwenu kuna roho wa uchawi, elewa ya kwamba katika kao lako, katika wokovu, Mungu ametuma roho wa uchawi. Ni wewe mwenyewe, enda patana na mstaki wako. Haleluya. Mrejee, mwambie Bwana, niko hapa Baba, mbona umeniachilia? Ni sababu gani Baba ukakubali hii roho ikaingia kwangu? Na Mungu ni mwingi wa huruma na anapenda wale watu wanaelewa procedure ya kutafuta uso wake. Atakuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, nimejua hakika Baba umeachilia roho wa uchawi, nisamehe. Na Mungu atakujika tu, yeye amejaa huruma. Neema na rehema zake ni nyingi. Unaambiwa kwenu kuna uchawi, unaangalia kwa mama yako, kwani hukuokoka? Kwani hukusalika ndani ya Yesu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu wanawake hawazai, wasichana waoleki. Unaelewa ya kwamba kanisa ina Kristo, ndani yako hakuna Kristo. Nana unaambia Yesu, karibu, nataka kuokoka. Hakuna kutoa ati uende uolewe kimwili. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka tufike pale, hatujamaliza.